Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Safari ya kusaka 16 bora kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup kwa upande wa Yanga inaanza siku ya hii leo kwenye mchezo dhidi ya Mbao huko mkoani Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Fahamu Yanga wanacheza mchezo huo wakiwa kama wenyeji kutokana na dimba la Benjamin William Mkapa kwa siku ya hii leo kuwa na matumizi mengine kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi, kama kawaida amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Golini kama kawaida Abdultwalib Msheri anaendelea kuaminiwa langoni. Ubora wake tangu atue ndani ya Yanga kwenye upande wa ligi hajafungwa bao lolote, hivyo anataka kuendeleza wimbi la clean sheet kwa upande wake hata pia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbao. Beki wa pembeni kulia hii leo ni Pogo Difrey. Bwana mdogo Pogo Difrey anapewa nafasi pia. Fahamu Juma Shaban tayari kwa upande wake amefungiwa michezo mitatu baada ya kumpiga kiwiko kwa makusudi mchezaji wa Polisi Tanzania Yahya Mbegu. Hivyo bwana mdogo Pogo Difrey anaaminiwa kukaa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni Yasini Mustafa. Yasini Mustafa moja kwa moja kama kawaida, ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, hivyo atakuwepo eneo hilo. Wakati huo mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, anakaba vizuri, akiwa na mpira ni mtulivu, hivyo ni lazima beki wa namna hiyo aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa na nahodha Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza hii leo. Hii yote ni kutokana na ubora wake na kuwa kiongozi mzuri kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, hivyo anaendelea kuaminiwa. Kwenye eneo la viungo wa katikati hii leo kuna mabadiliko, yani ile pacha ya Yannick Bangala Khalid Aucho hii leo haipo yote, hatutoiona, lakini bado Yanga wana kikosi kipana. Zawadi Mauya yupo kwenye eneo la kiungo hii leo, pia tunafahamu namna ambavyo alivyo na ubora wake ulivyo, hivyo anaaminiwa hii leo aweze kucheza na aonyeshe ubora kwa upande wa Tanzania. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Abubakar Salum Sure Boy. Abubakar Salum Sure Boy tunafahamu ni kiungo mwenye ubora tangu ondoke ndani ya Azam kuingia ndani ya Yanga bado hajawachukua nafasi ya moja kwa moja, lakini bado ubora wake haufichiki, bado ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Wakati huo kiungo cha juu atakuwepo Faridi Maliki Musa, yani kama nambari 10. Wakati huo atakuwa akibadilishana na winga wa kushoto kwenye mchezo huu, yani Saido Ntibazonkiza ambaye atakuwepo winga wa kushoto. Kuna wakati watakuwa wanabadilishana, watakuwa wanamuona Farid Mussa katikati, Ntibanzokiza pembeni, lakini ni mabadilishano tu kwa upande wa mfumo wa kocha Mohamed Nabi. Winga wa kulia hii leo Chico Ushindi anapata nafasi kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kimashindano Yanga, anaanzishwa kwenye kikosi cha kwanza. Hii yote pia ni mchezaji mzuri, hivyo ni imani baada ya kuanza tu kwenye mchezo wa hii leo basi ataonyesha kile alichonacho. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho ni Fiston Mayele. Fiston Mayele anaaminiwa pia kutokana na ubora wake na umahiri wake, ni mchezaji ambaye anafunga wakati wowote, anakupa matokeo pale ambapo yazani, hivyo ataendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga mara nyingi, mara nyingi zaidi kutokana na vile ambavyo anacheza. Hivyo kikosi cha Yanga kitakuwa namna hiyo kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Mbao. Kwa upande wako unadhani kwa namna kikosi cha Yanga kilivyo, je, watatoboa mbele ya Mbao au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.